Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tufuate katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Ufunuo wa Imani kwa ajili ya mafundisho mengi mengineyo. Sambaza video hii kwa watu wengine. Kitabu cha uzima ni mtu Yesu Kristo. Tuanze na kifungu kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 27. Ufunuo 21 mstari wa 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Hapo kuna pointi ambayo ni kitabu cha uzima, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Kitabu cha uzima ni kitabu cha Mwanakondoo. Mwanakondoo linapotumika kumwelezea Yesu Kristo katika Biblia linamaanisha sadaka ya ukombozi kwa dhambi zetu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 inalithibitisha jambo hili. Yohana sura ya kwanza 29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana anamwona Yesu anasema mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, yaani ni badala ya dhambi zetu. Yesu kama sadaka ya dhambi za ulimwengu. Yohana 3:16 pia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kitabu cha uzima ni kitabu kwa ajili ya kazi ya msalaba, imani katika Kristo, na sio kitabu cha matendo, kwa sababu wokovu ni kwa imani pasipo matendo ya sheria. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Hii ndio maana ya mwanakondoo, ametuosha dhambi zetu kwa damu yake. Ukisoma pia Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo majina yaliyopo katika kitabu cha uzima ni wale walioamini kazi ya msalaba, waliomwamini Kristo, walioamini Injili. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Jina la kila mtu liliandikwa kwenye kitabu cha mwanakondoo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Katika ufahamu wa Mungu aliwachagua watu wote katika Kristo Yesu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo wanadamu wote walichaguliwa wawe katika Kristo. Kristo kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, maana yake alilipa deni la dhambi la kila mtu. Katika ufahamu wa Mungu, kila jina lipo katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Kwa hiyo jina haliandikwi katika kitabu cha uzima, lakini huwa linafutwa kwa uchaguzi wa mwanadamu atakaofanya. Mwanadamu akikataa Injili na akafa akiwa hajaamini, jina lake linaondolewa katika kitabu cha uzima. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye ashindaye ni yeye aaminiye. Yeye ashindaye ni yule aliyemwamini Kristo. Yeye ashindaye ni mwamini. Tunashinda kwa imani katika Kristo. Rejea Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 14, sura ya 4 mstari wa 4 na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57 pamoja na Warumi sura ya 8 mstari wa 32 mpaka 37. Kwa hiyo yeye aaminie jina lake halifutwi kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu lilikuwepo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yesu anasema jina la mwamini halifutwi kamwe. Huu ni uhakika wa wokovu wetu. Wokovu wetu ni wokovu wa milele. Kuna watu kila siku wanamwomba Mungu afute jina lao kwenye kitabu cha mauti na andike jina kwenye kitabu cha uzima. Hii sio sahihi kabisa. Hakuna kitabu cha mauti. Hakuna vitabu kama vitabu vya kawaida ambavyo majina yanaandikwa. Kitabu cha uzima ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unaposikia kitabu, sio kwamba ni kitabu cha kawaida chenye makaratasi ambapo unaweza ukafuta jina huku ukalihamishia huku ukalirudisha huku. Kitabu cha uzima ni Yesu mwenyewe, na majina yote yameandikwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Asiyeamini Injili ndio jina lake linaondolewa, anayeamini jina lake linabaki. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yesu anasema nitalikiri jina lake mbele za Baba, mbele za Mungu na mbele za malaika. Hii ni kazi ya ukuhani anayoifanya Yesu kwa ajili yetu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 1, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Hii kazi ya uombezi ndio ukiri wa majina yetu mbele za Mungu ya kuwa tu watoto wa Mungu. Ufunuo sura 20 mstari wa 14 hadi 15. Mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo kitabu cha uzima ni kitabu cha wale ambao hawahukumiwi. Kinachomfanya mtu asihukumiwe sio matendo yake, bali ni imani katika Kristo pekee. Yohana sura ya 3 mstari wa 18, amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kuwa katika Kristo ni kuwa katika kitabu cha uzima, na kamwe jina lako halitafutwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mioyo yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Ufufuo wa kwanza ni imani katika Kristo. Siku uliyomwamini Kristo ulizaliwa kutoka kwa wafu ukawa hai tena. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 6. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajaamini yupo katika mauti kwa sababu ya dhambi, na akifa pasipo kuamini anakufa katika mauti ya kwanza, anasubiri mauti ya pili katika hukumu ya mwisho. Mwamini analala katika Kristo. Siku aliyoamini alizaliwa kutoka kuzimu na kuwa hai, wala yeye mauti ya pili haimuhusu. Huku ndiko kitabu cha Ufunuo kinakuita kutawala miaka 1000 pamoja na Kristo, tukisubiri kuvaa miili yenye utukufu ili tutawale na Kristo milele na milele. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Yeye ashindaye tumesema kuwa ni yeye aaminie. Mwamini hatakutana na madhara ya mauti ya pili. Habari za ziwa la moto sio kitu cha kufikiria mtu aliyemwamini Kristo. Huko ni eneo la wasioamini. Aaminie anakula mti wa uzima, yupo katika kitabu cha uzima, amepita kutoka mautini na ameingia uzimani, hana hukumu ya adhabu. Amina, naamini umebarikiwa. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 72 82 47, 0657 72 82 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.